Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zangu wasikilizaji pamoja na watazamaji katika chaneli yetu hii, walillahi alhamdu, naomba leo tuende tukatazame usichokijua kuhusu nguo za ndani, au tunaweza tukasema chupi au boxer au skentaiti zile za ndani. Hili ni jambo ambalo tunalotaka leo tuweze kuzungumza, watu waone nini ambacho huwa kinafanyika katika mavazi haya, lakini pia njia zake za kuweza kujiondosha matatizo yake. Lakini kabla ya jambo lolote, na kuomba wewe ambaye bado hauja subscribe, usisahau na usighafilike kwenda kubonyeza alama ya kusubscribe katika channel yetu, ili upate kujifunza mambo mengi zaidi na zaidi na zaidi. Ama ndugu zangu, nataka niwaambie kitu kimoja. Hakuna nguo ambazo zinaweza kukuuza haraka sana na kudaka uchawi kama nguo za ndani, na haswa haswa hususan nguo zinazojulikana kama chupi au zile tight ambazo zinabana kwa ndani za mwisho yani. Ama kweli hizi nguo ni hatari sana katika upande wa kunasa uchawi. Sasa kwa hakika wengi sana wameumia kupitia nguo zao za ndani. Wengi wamepata madhara, wamedhurika kupitia nguo zao za ndani. Nataka nikwambie kwamba ikichukuliwa nguo yako ya ndani alafu ikapelekwa kwa mtaalamu, basi fahamu ya kwamba unaweza ukafanywa lolote lile ambalo watu wanataka. Watu wanaweza kukutia uchizi kwa kutumia nguo zako za ndani, wanaweza kukutia majini kupitia nguo zako za ndani. Unaweza pia vile vile kufungwa kizazi usizae tena kupitia nguo yako ya ndani. Kadhalika unaweza kuvurugwa, biashara zako zisiende vizuri, maisha yako yakaharibika kwa kupitia nguo zako au nguo yako ya ndani. Aidha tunazungumzia chupi ama boxer kwa kina baba. Ni hatari sana ndugu zangu, tuwe makini sana na hizi nguo. Yapo baadhi ya mambo ambayo yanafanyika, mfano ikichukuliwa nguo ya ndani ya kwako wewe baba au mama, mtu anachokifanya sometimes anaweza akaikata akachukua kipande kidogo tu cha kitambaa, basi ile nguo ya ndani inakwenda kuchanganywa na dawa za kichawi, alafu watu wanakwenda kufukia sehemu za makaburini, alafu wanakunuiza. Wakienda kufikia katika makaburi, wanasema huyu mtu kama ni katika kaburi, wanatafuta kaburi la zamani, huyu mtu tunaomba mambo yake yafe, kila kitu kiharibike kama jinsi mambo ya huyu mtu yalivyokufa. Huyu bwana amekufa, kaacha kila kitu na mambo yake yote, sasa hivi hana, amebaki peke yake kama alivyo. Basi na huyu fulani bin fulani tunaomba awe kama huyu aliyelala hapa, na tunakwenda kufukia kombora lake katika kaburi hili, naye mambo yake yote yalale kama huyu alivyolala. Wallahi nakuapia, hata kama ulikuwa unachoma vitumbua unapata senti kidogo angalau za kununulia watoto madaftari, basi vitumbua havitonunuliwa, mambo yako yote yatafeli. Kama ulikuwa umesoma unatafuta upate kazi, kila kitu kitakwenda kitakuwa wrong number, kitaharibika, mambo yote yataharibika. Lakini nini kinachofanyika? Ni uchawi ambao unakuwa ni uchawi wa nguo za ndani. Wapo baadhi ya wanawake ambao hupatwa na wanaume kwa njia nyepesi sana. Mtu tu anachukua nguo yake ya ndani, anakwenda anaimixi na dawa, Anatoa nyuzi takriban nyuzi 7. Zile nyuzi anazichanganya na dawa zake, alafu anakuwa anakuchomea. Kwa hiyo nyuzi ya kwanza ataichoma kwenye dawa, atasema namchoma fulani, binti fulani, anipende, anijali, anithamini na aniwaze, na muda wowote awe ananifikiria. Anachoma pale katika kile kitezo, ule moshi unapofuka, yeye anazidi kusema maneno yake. Ndio pale unamkuta mtu ambaye alikuwa hana hadhi kabisa ya kuwa na wewe, pengine hamuelewani hata dini, au mko mbali kabisa kifikra, lakini ghafla unajikuta umeanza kumpenda. Tena unampenda kweli kweli, unakuwa kama chizi juu yake, na wala hana la maana lolote alilofanya kwako. Yani hajui chochote ambacho kinaweza kumsababisha mwanamke akavutiwa na wewe, hajui, lakini kaenda kakuloga na umekuwa na yeye. Hii ni hali ya hatari sana. Tuwe makini sana na nguo zetu za ndani. Mbali na hayo, kuna yapo mengi tu ambayo yanaweza yakafanyika, mtu akalogwa wakati wa uchizi, mtu akaloga kwa ajili ya kumpenda mtu kimapenzi, au mwanamke akamloga mwanamume kwa ajili ya kimapenzi. Sasa nini huwa zinapatikana vipi hizi chupi au boksa mpaka watu wanakwenda kukuloga? Tahadhar na wale watu ambao wanaanika. Kama una tabia ya kuanika chupi zako, boksa zako nje katika kamba, basi nakuomba hiyo tabia acha mara moja, utaumia. Watu wengi zamani walikuwa wakichukua chupi nzima nzima wanakwenda kuikata na kuifanyia kazi, lakini siku hizi imeonekana watu wamequalify, wamezidi kutanua wigo. Badala ya kuchukua chupi nzima, watu wakikuta chupi umeianika, mtu anakwenda pale anachomoa tu kauzi kamoja chwa, basi kazi imekwisha. Kale kauzi ndo katakwenda kuifanya kazi yako. Kama ni kukuharibu atakuharibu kupitia hako kauzi, kama ni kukuvuta atakuvuta, kama ni kukufanya lolote atakufanya kupitia hako kauzi. Sasa baadhi ya kina mama wengi wamekuwa wakiona ni kama fasheni, yaani mtu anatoa chupi zake 20 anakwenda kuzianika pale katika kamba uani kwao, ili kila mmoja akipita aseme, he, mama Mwajuma ana chupi nyingi alafu nzuri alafu mpya mpya, ziko hivi na vile. Basi mwenyewe anaona ni sifa kweli kweli kwenda kuzianika chupi zake nje nje. Hii ni hali ya hatari ndugu zangu, tuache hizo tabia. Wapo watu kina baba wanafua boksa wanaanika nje tu, hata hawana tabu. Jamani, nguo ya siri, nguo inayofunika sehemu ya siri, hata yenyewe pia ni ya siri, haihitaji kuonekana mara kwa mara. Mathalan, wewe dada umekwenda kuanika chupi yako tu pale nje, amepita mkaka, kitendo hata pengine alikuwa hana habari na wewe, lakini kitendo tu cha kuona hii ni chupi ya dada fulani, tayari anaanza kupata hamasa za kingono na wewe. Na hali kama hiyo, anaweza akachomoa nyuzi akaenda akafanya ya kufanya, na wewe chupi yako wala usione imepotea, ukaona ipo kabisa wala haina shida, lakini kumbe mwenzako kaenda kukufanyia yake na ukajikuta unampenda pasipokuwa na mahesabu. Sasa ndugu zangu, tuwe makini katika upande wetu wa nguo za ndani, tuwe makini katika upande wa chupi, tuwe makini katika upande wa boksa. Hizi nguo zinaweza zikakuletea madhara, na nguo hizi hizi zinaweza zikawa ziko safi kwako endapo utazitunza vizuri. Sasa leo tunaenda kufundisha tiba ya mtu aliyelogwa kupitia nguo ya ndani. Inawezekana usijue kama umelogewa nguo ya ndani, ama pia wakati mwingine ukajua kwa sababu pengine nguo yako ilipotea, halafu ukaja ukajikuta upo katika hali fulani. Kwa hali kama hii sasa, unafanyaje kujinusuru ikiwa umelogwa uchawi wa nguo za ndani, uchawi wa chupi? Umelogwa, ufanye kitu gani ili mradi kuweza kujinusuru? Ewe ndugu yangu, ikiwa utahisi na kutambua kwamba umelogwa kupitia nguo zako za ndani, basi jitihada unazotakiwa uzifanye ni hizi. Sasa namna ya kujinusuru pale ambapo tayari umekwishafanyiwa uchawi wa namna hii, au umevutwa au umefanyiwa lolote, nitakachokuomba fata njia hizi. Chukua maji, tia katika beseni, chukua chupi zako zote zitie pale, alafu weka dawa inayoitwa karafuu maiti, kisha weka dawa inayoitwa haltiti, karafuu maiti pamoja na haltiti. Wakati huo tayari uchawi umekwisha kuingia, wala usiwe na mashaka. Karafuu maiti pamoja na haltiti. Kisha ziloweke zile nguo zikae kwa muda wa siku nzima, yani zishinde usiku kucha mpaka kesho asubuhi. Pakikucha kesho asubuhi, basi zile nguo zichukue zianike, lakini kuzianika ndani, sio nje, zianike ndani. Kisha basi baada ya hapo anza kuzivaa nguo zako moja baada ya nyingine. Basi kwa sababu ule uchawi ulipitia sehemu ya siri, hata tiba yake unakwenda kuipitisha kupitia mfumo wa sehemu ya siri. Na hapo utastaajabu na kushangaa mambo yako yanakuwa safi na salama, na unakuwa vizuri na unapona misukosuko ambayo imekuwa ikikupata kwa misukosuko uliofanyiwa kupitia nguo za ndani, chupi, boxer na kadhalika. Sasa tustaabike ndugu zangu, tusipate dhiki, tusipate shida wakati njia nyepesi zipo. Njia nyepesi ni kutumia nguo ya ndani, ni kutumia nguo ya ndani ile ile. Waswahili wanasema mwiba unapoingilia hapo ndipo unapotokea. Sasa ulilogwa kwa kutumia nguo za ndani, basi jinusuru pia kwa kutumia nguo za ndani, na utakaa sawa safi barabara kabisa. Kwa hiyo utatia dawa hizo ambazo nimekuelekeza, haltiti, maji ya kawaida pamoja haltiti na maji ya kawaida pamoja na nini ile tunaita karafuu maiti. Kisha utakuwa unavaa nguo zako hizo kama kawaida, mambo yatakuwa safi kabisa na mambo yatakuwa salama na wala usiwe na mashaka. Lakini pia nataka nikwambie ya kwamba endapo utafanya hili jambo, utachanganya maji haya, utaloweka, hakikisha unasoma Alam Nashrah mara 111. Ukishindwa yote hiyo, basi si vibaya kama utasoma Alam Nashrah mara 21. Soma Alam Nashrah mara 21. Mwenyezi Mungu akuwekee sahali, akufanyie wepesi, fa inna ma'al usri yusra, na asikuwekee mazito katika kukubaliwa dua yako. Walillahi alhamdu. Ukiyafanya haya, ukaloweka chupi zako zote, alafu ukaanza kuvaa moja moja, lakini wakati huo ukiwa umeyasomea hii dua, basi ninakuhakikishia dua moja mujarrab sana, na mambo yako yatakuwa safi na salama, na hutopata dhiki, na uchawi wote utakuondoka. Hata kama ulikuwa umetegwa, wateja wasikuletee bidhaa au wateja wasije kununua bidhaa zako, basi fanya hii njia, utakuwa umefungua biashara zako. Fanya hii njia, utakuwa umefungua maisha yako, na utakuwa umefungua utaratibu mzuri katika maisha yako. Sasa fanya jitihada, juhudi za kupambana na maisha, ili mradi uwe mstari wa mbele katika watu ambao Mwenyezi Mungu amewapa mafanikio yaliyokuwa bora. Inshallah. Sasa kufikia hapo, ni kuombe wewe ndugu yangu ambaye bado hauja subscribe, nenda kabonyeza alama ya kusubscribe. Lakini pia tunazidi kutangaza kwa anayetaka mume, nusura ya ndoa, mdada ameachika au hajawahi kuolewa kabisa, au ashaolewa na watoto wake wawili watatu, au ana mtoto mmoja, usisite, uwe wa kabila lolote lile, njoo katika WhatsApp alafu niambie kigezo cha mwanamke unayemtaka, alafu kisha mimi nitajua namna gani ya kuweza kukupa njia nyepesi ya kuweza kumpata. Hivyo ndivyo mtaani kwetu kumefanyika sana mambo haya, na watu wameolewa sana kupitia silsila hii ambayo tumekuwa tukianzisha. Sasa insha Allah biidhnillahi alkarim, yoyote ambaye anahitaji nusra atuone, Na kwa kupitia namba hizo ambazo unaziona hapo chini katika maandishi ya njano hapo. Lakini pia kwa yoyote yule ambaye anahitaji, kuweza kujinusuru kuwa sawa kabisa, mwili wake uwe barabara, basi namuomba aendelee kuzifanyia kazi klipu zetu hizi, zitamfikisha mbali kabisa na atafurahi na ataenjoy na atastafidi. Inshallah wote tuweze kufanya njia hizi, kwa wale ambao tunaopenda kusikiliza njia hizi. Lakini tahadhari kubwa, unapoanika chupi, anika ndani, usianike nje. Tena ikiwezekana hata ndani kwenyewe na penyewe unaweka nguo juu yake yenyewe, unaifichiliza kwa chini. Ndugu zangu, naomba tujitahidi sana kuhakikisha kwamba tunasimama katika kuzistiri mavazi yetu, nguo zetu za ndani, tusimame katika kujistiri ili mradi tuweze kujiweka safi na salama. Inshallah, baada ya kumaliza hayo, niseme kwamba
Tunacho kitabu ambacho kitabu hichi tunakitoa kwa njia ya PDF, yani kupitia simu yako tunakutumia kitabu chako. Sasa inategemea, ukipenda kwenda kukiprint, kakiprint uwe nacho, na ukipenda kukisoma ndani ya simu pia sio mbaya, unaweza ukakitumia katika simu. Hichi kitabu ni kitabu ambacho tumekuwekea majina 30 ya Mungu, na haya majina 30 ya Allah tumeyatoa ndani ya majina 99. Sio kwamba haya mengine hayana kazi wala hayasaidii. Majina yote 99 yanasaidia katika kumwomba kwake Mungu. Bali katika haya majina 30 tulichokitazama ni kwamba yapo majina mengine huwa yanajirudia rudia, yani jina hili na hili na hili yanaweza kufanya kazi moja. Labda mfano, kuna jina fulani ambalo jina hili ukilisoma, tuchukulie tu mfano wa majina labda Ar-Rahman. Ar-Rahman ukisoma tunasema kazi zake, ikiwa mtu yoyote anaumwa maradhi au mambo, ikiwa mtu yoyote ana magonjwa ya kusahau sahau, basi utakuta hii Ar-Rahmani kuna jina tena lingine ambalo lina tibu mambo kama haya haya, magonjwa pamoja na vitu vya kusahau sahau. Kwa hiyo tunachokifanya, tunaangalia sasa lenye uzito mkubwa zaidi ni lipi katika haya mawili au katika haya matatu, tunalichukua lile zito zaidi ya haya, japo kuwa yote yanafanya kazi moja. Lile zito ndilo tunalipachika katika kitabu chetu. Ndio maana tukanyambua katika majina 99, sisi tukakuwekea majina 30. Nafikiri mpaka hapo utakuwa umenielewa. Kwa hiyo sasa, mfano sasa naweza nikakupa mfano wa jina moja tu katika majina ambayo tumekuwa tukiyatumia hapa katika kupitia hichi kitabu chetu. Mfano labda tunaweza tukasema jina labda Ar-Rahman, au tuache Ar-Rahman twende Al-Bari'u. Neno Al-Bari'u tutakwambia uzito wa jina hili lina uzito wa 213, sawa? Haya, tunakuja jina hili limetajwa kwenye aya gani ndani ya Qur'ani? Limetajwa katika aya hii ndani ya Qur'ani ambayo inasema huwallahu al-khaliqul bari'ul musawwiru lahu al-asmaul husna yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardi wa huwa al-azizul hakim. Tunakutajia na aya yake ni aya ya 24 katika sura ya 59 ndani ya Qur'ani. Lakini jina hili linafanya, unalisoma mara ngapi ili kutatua matatizo yako? Jina hili unalisoma mara 213 kama jinsi lilivyo na uzito wake. Lakini jina hili linasaidia nini ili ulitumie? Jina hili linasaidia kuleta amani. Yoyote ambaye nyumbani kwake kumekosa amani, watu hawaelewani, baba mama watoto hawaelewani, basi baba au mama atumie jina hili kulisoma mara 213 kwa utaratibu ambao umewekwa hapa. Hiyo ni kazi ya kwanza. Lakini kazi ya pili, jina hili pia ikiwa kazini kwako kuna kelele, mizozo, makasiriko baina ya watu na watu, mabosi na kadha wa kadha, pia jina hili linahusika kuweza kuondosha matatizo kazini kwako, aidha hata kwako wewe na viongozi wako. Lakini kadhalika, jambo lingine, jina hili linasaidia kitu gani?
ambaye mtu ni mgonjwa wa muda mrefu, mwenye magonjwa sugu, magonjwa mazito ambayo hayaponi leo, wala huna mpango wa kusema labda nitapona kwa maradhi uliyokuwa naye, lakini wallahi kwa kutumia jina hili utaona maajabu ya kuweza kupata shifa ya haraka na utastaajabu. Sasa hili ni jina la kustaajabisha, ni jina zito, jina zuri kabisa. Sasa linaitwa Albariu. Sasa basi, hili ni jina kubwa, unatakiwa ulitumie. Lakini pia huu nimekupa ni mfano wa tulichokiandika kitabu. Tumeandika kwa Kiswahili kabisa. Lakini pia kuna majina mengi mpaka yanafika majina 30. Ni majina ambayo ukiyatumia yatakusaidia sana. Tumekuwekea majina 30 katika kitabu chetu. Majina haya 30, kila jina moja tumekueleza kazi zake na unafanya saa ngapi, siku ya juma ngapi, kwa wakati gani, kwa muda gani, kwa uzito gani. Majina yote tumekuwekea 30 kwa mustakbali huo. Sasa insha Allah biidhnillahi alkarim, kitabu hichi kitapatikana kwa njia ya WhatsApp yako, lakini sadaka yake ni 15,000. 15,000 hii ukitutumia huwa tunaitumia kwa ajili ya kununua bando za internet ili tuendelee kukuletea madarasa mbalimbali nawe uendelee kupata faida insha Allah. Kwa hiyo ili tusiumie sasa katika kutafuta bando, ndio tunakuwekea kitabu ili wewe uchangie sadaka. Ukichangia sadaka unapata kitabu, unakwenda kunufaika zaidi, na sisi tunapata bando zetu, tunaendelea kukuletea vitu vingi zaidi kwa kukukusanyia tofauti tofauti. Inshallah kwa kitabu hichi kitapatikana kwa sadaka ya shilingi 15,000. Kwa yoyote anayekihitajia kitabu hichi utaituma katika namba zetu hizi unazoziona, au utaituma katika namba ya 0786 52 19 44. 0786, hii ni namba ya Airtel, na ukituma humu ni bora zaidi kwa sababu huku ndipo tunapotumia bando zetu. 0786 52 19 44. Hii ni Airtel, jina Muhammad Kundia. Insha Allah kufikia hapo naomba nikuache kwa kusema kwamba anayehitaji kitabu basi atuone kupitia katika namba hizo. Kitabu hichi ni kizuri, kinakuja kwa PDF. Hatutumi kitabu kwa njia za mkono, tunatuma kitabu katika simu kwenye WhatsApp yako. Inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.